Ay, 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 ay. Oi, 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 oi. Ay, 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 ay.
Bana, huyu ni Vanny Boy. Vanny Boy akiwepo na Khaligraph pamoja na Diamond Platnumz. Hawa ni moja kati ya watu ambao wanafanya mziki katika hali ya amapiano vision. Na kama biti umeisikia vizuri, basi ni biti ya mapiano, na humo ndani yupo Diamond Platnumz, yani Simba Lama, yani kwa namna moja au nyingine na Vanny Boy. Huyo Khaligraph ni moja kati ya kijana ambaye ukimshirikisha katika verse yako, jiandae kwamba ana uwezo kabisa akapita na chorus nzima na akafanya vitu vya ajabu kidogo. Basi huyu ni mmoja kati ya star ambaye ana mataji mengi sana kwa hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya star ambaye amechukua tuzo kubwa sana kwa hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya star ambaye ana creativity kubwa sana kwa hapa Tanzania. Sasa katika hili mimi naamini kwamba ni ngoma ya kwenda kufunga mwaka. Ni ngoma kati ya ngoma ambayo itaenda kutesa sana, kwa sababu leo katika moja kati ya kipindi ambacho nilikuwa najaribu kusikiliza, basi nimesikia maneno machache ambayo yalikuwa kidogo nafikiri kama Vanny Boy yamemfikia, basi yameweza basi kumpa kidogo hasira, kwa sababu maneno alikuwa anasema kwamba hivi Vanny Boy kitenesi anapokidundisha kwa this time kitenesi chake kinadunda kwenye matope, yani kinadunda kinanata hapo hapo, kwa maana ya kwamba ngoma ambazo anazitoa au ngoma ambazo amekuwa akizirelease, ngoma zote basi zimekuwa zikifanya mambo ambayo basi hayampendezi, kwa sababu matokeo yake yanakuwa kidogo yapo chini. Mfano, kuna ngoma mbili tatu ambazo ameziachia Vanny Boy, zote kwa pamoja zimekuwa hazifanyi vizuri, ila kwenye hili basi naamini kupitia nguvu ya Diamond Platnumz na upepo wa mapiano pia utambeba katika hili na kumrudisha katika mstari ambao ni sahihi. Vanny Boy anategemea pia kuachia albamu ambayo albamu hiyo humo ndani kutakuwa kuna mastaa tofauti tofauti. Basi kama kwenye ngoma hii itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwepo kwenye album, basi itakuwa ni moja kati ya ngoma kubwa na ngoma kali sana, sababu itaenda kuisumbua Afrika kiujumla, kwamba kuanzia South Africa, Kenya, Uganda, pamoja na Malawi, huko kujaribu pia kurudi Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni ngoma ambayo itaenda kusumbua sana mpaka pale atakapokuja kurelease albamu yake. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.